Afro, Afro mama, oh, mtoto wa Sagana e mama, salamu zangu na kutumia popote ulipozipokee. Usalimie ndugu na wazazi wako mamae, popote walipo. Afro, mimi si jambo lakini mawazo tele moyoni, nina wasiwasi. Nikikumbuka tulivyoachana mara ya mwisho, uliniahidi Afro tungeonana mapenzi, siku zinapita bibie, mbona unioni? Yeah. Afro mama ye Afro.
Yo yo, Afro Afro.
Yeah.
Bwana, inakuwaje?
Niko fiti bana mtu wangu.
Uko poa kabisa.
Niko poa kabisa.
Naona mambo ni mazuri, mambo sio mabaya.
Ehe.
Katika social media zangu unaweza ukanipata kama Vanovinho, na usikose kujisubscribe katika YouTube channel ya Mike Talent. Mike Talent TV unaweza ukaitafuta katika social media zote, unaandika tu Mike Talent TV. Na Mike Talent TV leo tena tupo sehemu fulani, tunaenda kujua ni wapi, na nipo na jamaa mmoja ana story kubwa, na huyu usimuone tu hivyo, bali ni wale vizazi za wasanii, ni kizazi cha msanii. Na ni msanii gani tutaweza kumjua ni nani, alifanya nini, kazi gani akafanya, na ametokea wapi, saizi na yeye amekuja, yeye anakuja kiaje, mambo kama hayo, si unaelewa? Eh bwana, bro, wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kevin Ngereza.
Kevin Ngereza ni nani hasa?
Kevin Ngereza, Ngereza kwanza jina yenyewe ni msanii.
Ni msanii.
Ngereza ni rapa kutoka pande za Dagoretti. Tunaita siku hizi for Dubs Kabiria. Pande yetu sasa ndio hiyo. Ngereza msanii. Ukipenda kwa hiyo jina maarufu utanipata na Ngereza msanii.
Ngereza msanii, kwanza hiyo jina Ngereza ni jina ambalo tu labda kuna watu pale washai kuisikia sikia. Kwanza kwa mimi mwenyewe binafsi nishai kuisikia sikia Ngereza. So sasa Ngereza ni jina ambao ilikuwaje kwaje kwanza ukajipata na hilo jina?
Okay, hujakosea kwa sababu Ngereza ni jina ambayo inatokana na ukoo, ukoo wa mziki. Na ile kueleza kinagaubaga, Ngereza ni jina ambayo imetoka kwa mzee wangu ambaye alikuwa anaitwa John Ngereza.
Ha?
John Ngereza. John Ngereza alikuwa anaimba hizi rumba kutoka kwa bandi ya Les Wanyika. Ushasikia bandi ya Les Wanyika?
Hebu kanyagia hapo. Bwana, ndugu mtazamaji, kama unavyoona katika pitapita zetu sisi tunadhania tumepatana tu na upcoming, lakini kumbe tumepatana na jamaa ambaye ametoka katika ukoo wa maselebu wa enzi hizo kitambo. Kwa hivyo tutaweza kujua ilikuwaje kuwaje historia yake, naye akajipata akakuwa msanii, ama na yeye sababu alimuona babake anaimba na yeye akaamua aingie katika music. Basi na kama bado vile vile una swali ambalo unaweza ukamuuliza, andika hapo katika comment, kisha next time tukimeet na yeye tutaweza kumuuliza na atatujibu. Basi sasa wewe umetoka katika ukoo wa music.
Kweli kabisa.
Kitu gani labda kilikuwa interesting na wewe kilikufanya hadi na wewe ufanye kazi kama ya babako?
Kwanza kitu yenye ilinifanya interesting, hii naweza sema ni kitu iko kwa damu. Kwa sababu si kitu yenye nimeanza juzi ama jana. Tulianza kwanza kwa zile enzi na Lingala. Mimi nilikuwa fan, napenda sana Lingala pia music kitambo. Unaona? Nilikuwa napenda hizi ngoma za kina Awilo, Awilo Longomba. Sasa nilikuwa nishakariri mpaka zile mistari. Sasa mpaka hata wale watoto wadogo ni vitu nilikuwa nishazoea kuperform. Road show zikikuja mtaani, napanda pale kwa stage pale, napiga piga vitu hata kama ni hiyo kuimba Awilo hiyo Lingala sijui naimba nini, lakini ni passion, yani naweza sema ni kitu iko kwa damu. I think ni lifestyle. Unajua pia kuna ukisema wazee wanakunywa bia kweli? Na pia basi wasanii pia kuna kitu yao wanatumia.
Sasa katika maswali tu ya ujinga ujinga, bro, wewe umeoa?
Hiyo swali nadhani watu wa nini wanafaa waniulize personal. Hiyo utatuma kwa inbox.
Kuna shabiki anataka kujua labda umeoa, ako interesting na wewe.
Ako interesting na yeye. Nitamhook up na namba. Hiyo anaweza niuliza swali.
Aya, labda ushai perform?
Kuperform nishasimama kwa jukwaa mara mingi sana.
Umelipwa kama pesa ngapi?
Basically kwanza mimi kando na usanii pia mimi ni MC. Roadshow nimezifanya pia sana. So nimesimama kwa jukwaa pia na Wahu. So ile pia ni jukwaa. Hiyo ni pande ya roadshow. Kwa sababu hiyo ndio kazi yenye nilikuwa na survive nayo vile kutoka nitoke shule. Na usanii nilikuwa nimefundishwa na DJ ambaye alikuwa anaitwa DJ Fish Mageto. Yeye ndiye alianzanga alafu ndio Afro akakuja. Yeye ndiye alinifundisha usanii nini ku MC.
Labda msanii mkubwa ambaye labda ushaitamani kufanya naye project Kenya hii ni kama nani?
Nyashinski definitely.
Na kama Nyashinski anakuona pale unaweza mwambia nini?
Eh, Naweza mwambia angoje kusikiza Ngereza. Mziki kitambaa, angoje kusikiza Ngereza.
Na ni msanii yupi ambaye humpendi Kenya hii?
Msanii mwenye sipendi ni msanii mwenye anaimba vitu za kupotosha jamii.
Kama nani?
Siwezi sema specifically, lakini
Ndugu mtazamaji, huyu jamani kuogopa, ameogopa. Wasanii wanajipigia kifua, wasanii wanajipigia kifua, mimi simpendi nini na nini na nini, lakini leo hii nimemuuliza anaogopa.
naweza pigwa risasi.
Najua mnaogopaga sana, mnaogopana, si ndio?
Ni kweli.
Sasa nikiuliza swali la lingine, kama mtu anakutafuta anataka uje uende uperform, huwa unalipisha kama how much?
Pale tutaongea kwa sababu unajua sanaa tunaifanya for passion. Pale mimi nikifika tutajua.
Okay. Na labda mtu atakupataje yani kama anataka kukupata?
Ukitaka kunipata unaweza enda pale Facebook kuna Ngereza Mlami, hiyo ni yangu. Alafu pale YouTube kuna Ngereza NGR, hiyo ndio channel yangu. Hapo utanipata rahisi.
Sawa, ndugu mtazamaji, sasa tumeingia katika yale maswali ya kizushi. Maswali ya kizushi bro, hivi leo kutoka asubuhi umespend pesa ngapi?
Kutoka asubuhi siwezi kudanganya, nimespend si pesa mingi, 800.
800. Na hiyo 800 umeifanyia nini?
Hiyo 800 nimeenda kuchukua vitu zangu za soko, nikakuja nazo.
Na labda katika mambo yako ya ulevi umeshakunywa yani labda ile kinywaji ambayo yenye umekunywa leo.
Leo nimekunywa chai peke yake.
Chai peke yake.
Chai na niliamka na chai. Kwanza niliamka na maji. Kwa sababu unajua 75% ya mwili yako ni maji.
Maji.
Sasa nimeamka asubuhi, hiyo ndio inakuwaga dawa ya kwanza. Nikapiga maji hapo kwanza lita nusu, alafu nikakuja nikakunywa chai. Hizo ndio vitu nimetumia leo.
Na kutoka juu mpaka chini umevaa kitu kama how much hivi?
Kutoka juu mpaka chini. Hizi ni vitu za wadhi. Ukipenda kikoshi. Hiyo ndio soko hiyo.
Wasanii, Na unajua tunajua wasanii ni watu wenye wanajipenda.
Lazima maneno.
Unaweza pata kiatu, umevaa kiatu ya 10,000, longi ya shilingi 5,000, shati kupanda juu mpaka chini unaweza piga kama kachwani.
Kama hii ni Converse, hii ni graffiti. Kutoka juu hadi chini on a good day kama saizi ni kutulia. Tuna skylock mtaa. Saizi utapiga tu kitu ya kama si pesa mingi, 3,000 juu chini.
3,000.
Lakini ujue ni vitu zenye wewe mwenyewe ukitafuta juu chini kama mimi utapata na 10,000.
Utakosa. Aya, sasa kwa neno la mwisho kuambia wale mashabiki wenye wako pale, labda kuna mtu anatamani, kuna artist ambaye anatamani kuishi maisha yako, maisha simple, maisha ya kutembea tembea mtaani ovyo ovyo. Sasa unaweza mwambia nini?
Hakuna haja ya kutembea mtaa ovyo ovyo. Kwa sababu the more unatembea hata inaweza fika pahali uitwe George natembea. Kwa hivyo ni kitu yenye unafaa kwanza kuacha na ukuje utulie pale kama studio, ama lazima kuna kitu yenye unafanya. Kwa sababu an idle mind is a devil workshop. Kweli. Sasa si ujishughulisha, mimi hujishughulisha sana na maneno ya ming'aro. Kumaanisha naweza jidress kwa muziki na pia naweza kudress. Saizi ni freestyle saizi. Lakini tukipatana kwa video, ndio ile mistari yenyewe niliwaambia ni Made Raw, tupatane main event. Ni kuonesha vitu zenye ziko ni gani na gani. Kweli.
Sasa labda unaweza shauri watu wengine vipi kuhusu mambo ya madawa ya kulevya?
Madawa za kulevya, kwanza kuna mziki tumefanya na msanii anaitwa 4H. Iko hapo YouTube inaitwa Nguvu Kesho. Ukiandika Nguvu Kesho itakuletea hiyo mziki automatically. Pale nimeeleza maneno ya maisha ya mtoto wa kawaida. Pia kuna zile vitu ukiimba madawa za kulevya, watoto wadogo si wataiga hizo tabia.
Ni kweli.
Sasa ndio maana nimesema kwanza kama kioo cha jamii. Ndio maana tukaamua kufanya hiyo ngoma na huyo msanii inaitwa Nguvu Kesho. 4H Ngereza hapo YouTube utaipata. Ni mziki imeongelea hii kizazi yenye nakuja. Mtoto mdogo, unaona kama sasa hizi baba yangu aliondoka. Kweli mimi ndio nimefika Ngereza. Unaona? Itakuwaje wewe sasa kama wewe tutapata aje interview mwingine kama wewe ama kakae video mwenye kakae mwenye anatufanyia video. Tutapata kaka mwingine wapi kakae akiondoka? Unaona? Lazima tujue kuchunga hii kizazi yenye nakuja kwa sababu unajua kuna vitu kama msanii pia ukifanya, ukichoma picha kuna pia mtoto ataona na mtoto ataiga ile tabia kwa sababu msanii ni mtu anafikia a wide variety of people dunia mzima, na kuna wale watu ni madie hard fans kiasi mtoto akiona saizi kitu yenye msanii fulani anafanya atataka kufanya na kazi, kwa sababu unajua personally pia mimi niko na daughter. Sijasema maneno ya ndoa, lakini personally niko na daughter. Wewe nadhani uko na mtoto wa kwanza wako ni
Mimi niko na watoto wawili.
Watoto wawili wenye wanajulikana.
Hao tu peke yake.
Aya, sasa huo mtoto kesho kesho kutwa nadhani ungetaka akuwe na maisha fulani. Kwa hivyo mimi ni kusema sisi kama wasanii pia tusichome picha sana, tusiimbe pia kama ni zinaa, angalau tujaribu kuja na content, hata wale watoto wadogo wakiona wanaweza iga mfano poa.
Sasa labda neno la mwisho ukiangalia kamera kule na ukiambia mashabiki ile kitu yenye wewe mwenyewe iko katika roho yako, fungua roho yako.
Aha. Kitu yenye ningependa kuambia ni kuenda pale kwa YouTube, tafuta Ngereza NGR, hiyo ndio page yangu. Subscribe pale, comment, like. Kuna mziki kadhaa zinakuja pale, kama kuna yenye naachilia inaitwa Street Life, utaiangalia hapo. Kwa muda usiokuwa mrefu utapata kuna track inaitwa Street Life, naweka pale kwa YouTube. Hizi zingine ni makolabo kibao.
Ya basi, acha basi tukimalizia malizia tuache na ka freestyle ama unasemaje? Tuachie kutoka kwa babake mpaka kwake. Haya, twende, kazi ni kwako.
Tukiimba kuimba kwanza, acha tuanze na kuimba kwanza ya mzee kwa sababu lazima tumtambulishe kweli.
Hey. Ni kweli.
Haya, kuna Afro, Afro mama o, mtoto wa Sagana e mama. Salamu zangu na kutumia popote ulipozipokee. Usalimie ndugu na wazazi wako mamae popote walipo. Ndio hiyo sasa.
Sasa ndio ungeunganisha mpaka na rap yako hapo.
Niunganishe mpaka na rap yangu. Sasa kama hapo ni kuimbia, acha tusifie mtoto kweli. Ati madamu liumbika ex ikakuwa tiki, swag juu chini umekubali kaya niki. Na kupenda leo tena sana zaidi kesho. Daily on my mind, sijui nikuite Daily Nation. High class lady, high class toto kama Efe Alikiba. Wewe ndio kiboko, love yako shiny baby, rangi ya dhahabu, tuwe pamoja mpaka evo, kiwa nyanya niwe babu. Niko right now, tumewaacha left now. Kweli kweli.
Asante sana. Ya, ndugu mtazamaji, basi hiyo ndio story ya kijana wetu hapa, artist wetu, jamaa wetu John
Kevin Ngereza.
Kelvin Ngereza, sorry, Kelvin Ngereza.
Ukipenda sasa.
Ameweza kutuambia maisha yake, anafanya nini na anawashauri nini. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, basi usikose kujisubscribe katika YouTube channel yako ili uweze kupata story na mchakato ya maisha. Wasanii tumezoea wasanii ni watu ambao penda bangi, anafanya hivi mambo mengi kweli kweli. Kwa hivyo usikose basi kujisubscribe na kupata mchakato mzima. Unajua malengo ni kukuletea kipaji ambacho kenye kinaweza.